Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye RECAP na Mando. Mimi ni Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samiri. So tunakutana kwa ajili ya kupiga stories za kiburudani. Ah, bana, Sean Paul alikuwa na show weekend hii siku ya Jumamosi. Lugalo Golf jijini Dar es Salaam Mikocheni, na alikuwa anapanda kwenye show moja na wasanii kama kina Alikiba, Nandy, JAIVAH, Joh Makini, BN from Kenya, na of course ilikuwa show kali sana. Moja ya kitu cha kujifunza kwenye hiyo show bwana, stage sound. Man, sisi vitu hivi vikiendelea kuja kwenye ardhi ya Tanzania, maana yake ni kwamba tutaendelea kuadapt taratibu, tutaendelea kuiga, tutaendelea kujifunza namna ya kuandaa sound, kuset sound, namna ya kuandaa stage, unanielewa vizuri eh? So taratibu, of course ni stage kubwa sana ambayo imeandaliwa na imetoka nje ya Tanzania. So ukiangalia hii stage imetoka nje ya Tanzania na inawezekana sisi hatuna mtu ambaye anaweza ka afford stage kubwa kama ile, au watu wetu wataki kuwa serious au ni nini, I don't know. Of course watu walioshuhudia show ya Jumamosi hii walienjoy sana, show ilikuwa ni kali. Of course niliona Sean Paul alikuja na baadhi ya vifaa vyake vya sound na nini, alikuja kufunga baadhi ya vifaa vyake, so watu wanaweza kuhisi yani sound ambayo alikuwa anatumia Sean Paul the same ambayo Nandy alitumia, JAIVAH, Joh Makini, no, yeye alikuja na vifaa vyake akavifunga kwa ajili ya show yake. Kwa hiyo lazima pia tujifunze, ndio maana alikuja na watu zaidi ya 30. Takriban watu 30 alikuja nayo. Watu wa band, watu wa kupiga vyombo, watu wa drums, madensa. Anakuja na watu ambao wanamjua namna ya kufanya show. Ushanielewa? Kwa alikuja na watu wake akafunga, watu wakaja wakakaa pale, bendi ilikuwepo, bendi yake pale. Si unaelewa? So wale wako serious na shows. Sasa wasanii wetu sometimes I don't know waga shida ni nini na wakuta. Mfano JAIVAH. Wakati upo Nigeria ulishare clip moja ambayo ulikuwa unaimba live. Kila mtu aliipenda. Kila mtu aliipenda ile clip ambayo ulikuwa unaimba live Lagos, Nigeria. Lakini ukitoka huko kaja Tanzania, kila kitu kimebadilika. Kila kitu kimebadilika. Sijui kwa nini. Sijui hizo show mnafanya, mnaimba live, mnafanya mazoezi ya live, mkamwimbie nani? Yaani mimi sometimes najiuliza, sasa wasanii wetu mnafanya mazoezi ya live, mnaenda kumwimbia nani? Kama kwenye show kama hizi hamwezi kuimba live, mnaenda kuimba wapi? JAIVAH, ile clip watu waliipenda kwa sababu ulipiga moja ya live kali mno. Lakini ile live wewe unaimbaga wapi? Yaani mimi ni swali ambalo najiuliza, ni hizi live mnaimba wapi? Kwa sababu show bora ambaye inakujengea credibility na inakupa sifa ni ya live tu. Hizi zingine mbwembwe tu, kelele. Ukitaka kuheshimika kwenye shows, fanya live. Sasa JAIVAH, mazoezi yote ya Nigeria ulikuwa unafanyia nini brother? Yalikuwa ya nini? Eh? So kiukweli at least sio kwamba aliharibu show, ilikuwa ni nzuri ya JAIVAH, lakini tunataka kuona more more kwenye show. Nataka tuone vitu vingi zaidi kwenye show. Nandy alipiga moja ya live kali sana. Yaani kiukweli ukiangalia live ambayo alikuwa anaimba Nandy ilikuwa ni best kabisa. Mimi mwenyewe nimefurahi, nimeshangaa na nimefurahi kuona Nandy kafanya show kali. Siku expect, sikutarajia Nandy atafanya show ya live kali vile. Mwisho wa siku wengi waga wanapenda kupiga kelele, wanavurugu tu jukwani, fujo nyingi. So nimefurahi show ya Nandy ilikuwa ni nzuri. Ushanielewa? So mimi napenda kuona live zaidi. Before ya show, wakati Sean Paul anakuja Tanzania na ameshuka airport, of course ni interview ambayo imefanyika Bongo5, sisi tulifanya hiyo interview. Mwandishi akamuuliza, I don't know lile swali lilitoka wapi, kwa nini alimuuliza swali Diamond? I don't know. Yani sometimes tunaweza kumtafutia mtu ugomvi katika kitu ambacho wala hata hakimuhusu yani. Labda swali ingetaka aliweke tu, unawajua wasanii wowote kutoka Tanzania? Unamjua msanii yoyote kutoka Tanzania? Swali, I think swali lingekaa vile ndo lingeleta maana kidogo. Okay, unakuja Tanzania, unaizungumzaje Tanzania? Ushanielewa? Unaizungumzaje Tanzania kuhusu swala la kimuziki? Labda mkiwa huko Jamaica, Marekani, waga labda mnajua Tanzania tuna muziki na nini, yeye anaweza kama no, mimi ndo mara ya kwanza nakuja, sijui muziki wa Tanzania, lakini nilishakuja mara ya pili na nini. Leo nataka nao labda ndo muulize bwana, Tanzania tuna wasanii, wewe unamjua msanii gani kutoka Tanzania? Ndo yeye aseme mimi sijui msanii yoyote kutoka Tanzania au vipi, au ninamjua fulani na fulani. Lakini mwandishi alienda direct, yani kulikuwa hakuna connection, hakuna mtiririko mzuri na ile swali katika kitu alichotoka kuzungumza. Watu wamekuja kumwattack sana Sean Paul, unaelewa, na watu wengine wakafurahia eti kwa sababu Sean Paul akasema hamjui Diamond. Yani watu wakafurahia, yani watu kama wanatengeneza sherehe mitandaoni. I don't know why.
Inaonyesha ni kwamba watu wana hate sana. Okay, kwani Diamond sio msanii mkubwa? The biggest giant here in East Africa, bro. Ukitaja giant za Afrika Mashariki hakuna mtu wa kumgusa. In terms of money, in terms of music, I mean music, giant. Kwa unapoulizwa, even hata mwandishi anajua lazima nimuulize msanii mkubwa, anamjua fulani ndo msanii mkubwa. Mimi nilichogundua, Sean Paul hakuelewa swali. Ukisikiliza jibu alilolitoa Sean Paul ndio utaelewa hakuelewa swali la mwandishi. Jamaa akamwambia, "Do you know Diamond Platinumz?" Jamaa akamwambia, "Sorry." Akamwambia, "You know Diamond?" Akamwambia, "I don't know." Alafu akaendeleza maneno, akazungumza maneno baadhi, alafu akamwambia, "I'm here for learning." Kwa hiyo jamaa alijua labda kuna kitu kaulizwa unakijua kutoka Tanzania, akasema niko hapa kujifunza. Jamaa akamwambia comment ça va? Unaelewa? Jamaa akamwambia habari gani, mambo vipi? Alafu akasema yani ni hiyo maana yake ni kwamba nini? Yeye alivyomuuliza comment ça va, Sean Paul akijua kwamba anaulizwa salamu ya Kifaransa, Sean Paul akajibu kwa Kiswahili akijua kwamba mimi nipo katika taifa ambalo linazungumza Kiswahili, why uniulize swali la Kifaransa? Kwa hiyo Sean Paul alijua huu mwandishi ananisalimia comment ça va. Ushanielewa? Yaani comment ça va ni kama habari gani yani. Unajua yeye Sean Paul akajibu kwa Kiswahili habari gani, mambo vipi? So Sean Paul akajibu as if kwamba anaulizwa, yani anasalimiwa kwa Kifaransa. Naomba elewa point hapo. So majibu ya Sean Paul yanatupa picha kwamba hakuelewa nini kaulizwa, na kwa sababu kitu alichokuwa anaulizwa na namna mwandishi alivyochomekea lilo swali kulikuwa hakuna mtiririko mzuri. Kwa hiyo akajua bado anaulizwa baadhi ya vitu anavyojua labda vyakula, maeneo na nini. So ndio maana akasema I'm here for learn, akasema I don't know, I don't want to speak labda French na nini, habari gani, mambo vipi, you understand? So Sean Paul alijibu, alijua kwamba anasalimiwa kwa Kifaransa kwa Masava. Pili, Sean Paul amemfollow Diamond, si ndio? Na iko hivi, wasanii wakubwa kama mithili ya kina Sean Paul, kwanza huwa hawarani akaunti zao, huwa kuna department ya social media. Yeye inawezekana anapita tu kwenye simu yake, anapita kwenye peji, anaangalia leo kimepostiwa nini, okay, leo nini imepostiwa, okay, anaangalia, anapita, kwa sababu kuna department, kuna kitengo ambacho kinashughulika na social media yake. Hiyo ni moja. Mbili, watu wanasema kwamba inawezekana ukamfollow mtu usimfahamu, kwa sababu Sean Paul amemfollow Diamond, inawezekana afollow mtu alafu asimfahamu. Never, never. Hili ni brand ya Sean Paul. Maana yake ni kwamba nyie kazi yenu ni yani, nyie mmepewa, yani watu wa department ya social media haihusiki na kufollow watu, ushanielewa? Haihusiki labda na kuposti kitu, inakuhusika na kurani kutoka kwenye maelezo ya CEO. Ushanielewa? Yaani hawezi kufanya kitu bila kupokea taarifa kutoka kwa CEO au mkurugenzi. Kama jambo linafanyika lazima ofisi inajua. So maana yangu ni kwamba watu ambao Sean Paul kawafollow kwenye akaunti yake ya Instagram, of course hawezi kuwafahamu wote, hawezi kuwafahamu wote, ni kweli, lakini wanafollow mtu kwa sababu. Hawezi kufollow tu bila sababu, yaani anakufollow mpaka uwe na sababu. So tafasiri yangu ni kwamba hata department ya social media ya Sean Paul hawawezi kuwa wanafollow kila mtu tu bila ruhusa kutoka kwa mwenye brand, kwa sababu yoyote atakayo follow, yani mtu anaweza akamfollow tu labda rafiki yake kwenye account ya Sean Paul. So kama department haiwezi kuwa smart na follow watu ambao haiwajui, maana yake ni kwamba hawatakiwi hata kurani hiyo account. Kwa ukubwa wa Diamond na page yake, huwezi kwenda kuifollow bila kujua umemfollow mtu gani. Yaani huwezi kuniambia leo Sean Paul akae afollow tu jina limeandikwa Diamond Platinumz alafu hajui ni nani. Hiyo haipo hiyo. Ni ngumu sana kusema eti Sean Paul hamjui Diamond na kamfollow kwenye account yake ya Instagram. Mimi naona kwangu mimi haiwezekani. Yaani watu wanaorani account ya Sean Paul kama watakuwa wanafollow watu wasiowajua, tafasiri yake ni kwamba wanahusika kwenye kuifollow, kwenye kuidropisha brand ya Sean Paul, kwa sababu kila mtu atakuwa anafollow tu. Wenzetu wako smart sana kwenye kulinda brand ya msanii. So tafasiri yangu ni kwamba Sean Paul anamjua Diamond, anamjua. Mwandishi alimuuliza swali, Sean Paul hakuelewa kaulizwa nini. Simple like that. Jaribu kuwapeni heshima hawa wasanii wetu hawa. Hawa wasanii mnaowazungumziaga ovyo. Jaribu kuwapa heshima tu. Diamond, Alikiba, we have to put respect kwenye hao majina mawili. Wasanii ni wengi. Inawezekana ndio wasanii wanaochukiwa zaidi.
Upande huu wanamchukia huu, upande huu wanamchukia kwa sababu ya brand zao. Ushanielewa? Na vijana wengi lazima tujaribu kuheshimu hayo majina. Hii Bongo Flava tunaiona hapa leo tunavyozungumza, wana mchango mkubwa sana kuona Bongo Flava inasimama hivi. Yaani leo tunazungumzia Bongo Flava imesimama, hata tuna ujeuri, wana mchango mkubwa mno. Of course kuna wasanii wengi, nazungumzia wao mchango, fan base zao ndio wasanii wenye fan base kubwa zaidi ya Afrika Mashariki. Nimesoma comment za wakati Alikiba anafanya show hapo, vijana wengi wana chuki, vijana wengi wana chuki mno na watu ambao hata hawafahamu. Ushazeeka wewe, hujui kuimba wewe, wewe unajua nini bro? Unamzungumzia hivyo Alikiba. Alikiba bro, unavyomzungumzia ni Alikiba. Watu wanavyomzungumzia Diamond baada ya Sean Paul kusema hamjui. Bro, Diamond Platinumz. Wewe ndo nani? Kwani Diamond ndo nani? Yeye mpaka watu wamjue yeye ndo nani bro? Acheni chuki. Yaani katika kitu ambacho kitakusababisha uweze kufanikiwa kwenye haya maisha ni kuondoa kitu kinaitwa chuki, roho mbaya. Wivu unaweza ukawa nao kwa sababu wivu unategemeana. Kuna wivu wa maendeleo. Yaani mtu anaweza akafanya jambo kubwa ukatamani ungekuwa wewe na wewe ufanye kama hicho. Ukionyesha wivu wa kutaka kunyong'onyesha kitu cha mwenzio, hiyo tunaita roho mbaya na chuki. Ila wivu sio mbaya, inawezekana wivu wa maendeleo tu. Ila vijana wengi Tanzania wana chuki na roho mbaya. Hicho ndo maana kinasababisha hata vijana wengi wasifanikiwe, aidha hata wasipate ajira wanazozipambania, hata wasifanikiwe katika kitu wanachokifanya kwa sababu ya chuki na roho mbaya. Hiyo ni kitu ambacho mimi nimejifunza kwa vijana wengi. Imagine msanii kama Diamond, Alikiba, eti vijana wamejaa mtandaoni wanawatukana. Yaani Sean Paul kusema hamjui Diamond unaichukulia kama yani ni big issues kwa Diamond, as if ni kwamba Diamond kutokujulikana kwa Sean Paul au Sean Paul kutokumjua Diamond, Diamond ndio basi tena kimuziki, yani ndio hatoboi tena, ndio anafeli kimuziki tena. The way vijana wa Tanzania wanavyo react kwa chuki na roho mbaya. So inawezekana kweli Sean Paul hamjui, wala haipunguzi chochote. Kwani yeye Sean Paul ni nani? Ni binadamu kama wewe. Yaani binadamu kama wewe kafanikiwa tu kama msanii mkubwa. So usione kama Sean Paul kusema hamjui Diamond ndio Diamond ameshafeli moja kwa moja kimaisha. No way.